Anayeswali akiacha kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, mtu huyo ameacha aya moja ya Suratul Fatiha. Kama Suratul Fatiha ina aya 7, basi aya ya kwanza ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini sio hivyo tu, bali sawasawa ni kusomwa Bismillahir Rahmanir Rahim katika Fatiha na kusomwa katika sura zote na katika hali yote. Hii ndiyo haki. Riwaya iliyopokelewa kutoka kwa sahaba mwenye hadithi nyingi mno kwa ndugu zetu Ahlus Sunna, Abu Huraira Ad-Dusi, sahaba mkubwa mwenye hadithi nyingi, Abu Huraira Ad-Dusi. Mwanawazuoni mkubwa wa hadithi Al-Imamu Daraqutni na mwanawazuoni mkubwa wa kisunna Al-Imamu Al-Baihaqi wamenakili hadithi kutoka kwa Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha qaraa wa huwa yaummu an-nasa iftataha bismillahir rahmanir rahim. Aha, ustulie hapo. Qala Abu Huraira hiya ayatun min kitabillahi iqra'u in shi'tum fatihatal Qur'an fa innaha al-ayatu sabi'a. Haya ni maneno wanayoyapokea maulama sio mashia, Ad-Daraqutni, Al-Imamu Al-Baihaqi, As-Sunan al-Kubra, Sunan Ad-Daraqutni, As-Sunan al-Kubra ya Al-Imamu Al-Baihaqi juzuu ya pili ukurasa wa 147. Sunan Ad-Daraqutni juzuu ya kwanza ukurasa wa 205 kutoka kwa Abu Huraira. Mtume alikuwa akisoma, naomba unisikilize kwa makini, akisoma Suratul Fatiha na yeye anawaswalisha watu. Bado Wanyamwezi hawajanielewa. Na yeye anawaswalisha watu, anaanza swala yake kwa kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Abu Huraira, jamani, Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ndani ya Qur'ani, ni aya ndani ya kitabu cha Mungu. Isomeni Bismillahir Rahmanir Rahim. Mkitaka kusoma Suratul Fatiha isomeni Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo aya, kwa sababu Fatiha ni aya 7, moja ni Bismillahir Rahmanir Rahim.
نبينا